Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bilioni 164 kwa ajili ya ujenzi wa njia ya kurukia ndege pamoja njia za maeneo la maegesho pamoja na njia za kuingilia uwanja ndege. 194 bilioni kwa ajili ya jengo la abiria. Uwanja huu utakuwa ni uwanja mkubwa. Uwanja huu utakuwa sawa sawa na uwanja wa Dar es Salaam ama uwanja wa Zanzibar. Uwanja huu wenyewe utakuwa na urefu wa kilomita 3.6. Uwanja wa Dar es Salaam una urefu wa kilomita 3. Uwanja wa Zanzibar una urefu wa kilomita 3. Lakini kutokana na hali ya altitude ya hapa, uwanja huu utakuwa sawa sawa na uwanja wa Zanzibar, utakuwa sawa sawa na uwanja wa Dar es Salaam. Uwanja huu vile vile utakuwa na sifa pekee, utakuwa na vifaa vya kisasa vya kuongezea ndege. Kwanza kutakuwa na taa za AGL, pia kutakuwa na taa za Instrument Landing System. Instrument Landing System iko Dar es Salaam na Zanzibar tu. Hiyo inaruhusu ndege yako kutua masaa 24. Kama kuna mvua, kama kuna jua, kama kuna ukungu, ndege itaweza kutua hapa. Tofauti na viwanja vya ndege. Kwa vile runway hii ni mzuri, na uzuri wa runway hii inaweza kuchukua ndege mpaka sasa hivi Boeing Dreamliner 787. Lakini vile vile hata ndege kubwa ya Airbus I think A380 itaweza kutua. Bezi ya hii inaruhusu kutua. Tukitaka iweze kuendelea kutua, kwa mfano Airbus A380, lazima tuongeze shoulder kidogo, ambayo hiyo ni jambo dogo sana, lakini bezi yenyewe inaruhusu ndege hiyo kutua bila wasiwasi. Kwa upande wa majengo, tumetoka pale, jengo lile litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 1.5 kwa mwaka. Tukenda kwenye control tower, wataalamu walikuwa wananiambia control tower ile itakuwa na urefu wa mita 56, sawa sawa na gorofa karibuni 16.3, tulikuwa tunapiga hesabu pale. Kwa vile uwanja huu utakuwa uwanja mzuri na uwanja wa kisasa. Niombe tu wanaopata fursa ya kusimamia mradi huu, tusukume sana mradi huu uweze kumalizika kwa wakati. Tumekubaliana kwamba mradi huu umalizike mwezi Mei mwaka 2025, hasa ule wa jengo. Runway itakuwa imemalizika, lakini jengo ikifika wakati huo uwe tayari umemalizika. Tunaamini tukijipanga na tukisimamia vizuri mradi huu utamalizika kwa wakati, kwa sababu hakuna shida hela. Fedha iko na utakuwa mkandarasi apige atoe certificate tuweze kumlipa. Najua kuna changamoto nyingi za mvua, sasa hivi kuna za mvua, pengine mkani kutakuwa na mvua, lakini nataka tutengeneze program yetu ambayo itatuwezesha kumaliza mradi huu kama tulivyosema mwezi Mei mwaka 2025. Mimi nichukue fursa hii kuishukuru sana TANROADS kwa kazi kubwa mnayoifanya kusimamia mradi huu. Nichukue fursa hii vile vile kuishukuru sana TAA, najua kila mara wanakuwepo na wao kuhakikisha kwamba watakuja pia uwanja wa ndege ambao wataweza kutumia kama ilivyopangwa. Mwisho kabisa, kama nilivyosema, nishukuru sana serikali ya mkoa. Serikali ya mkoa inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa bila matatizo yoyote. Nimekuja kutembelea na nitakuja tena baada ya miezi kama miwili mitatu. Ninaamini tukija hapa tutaona mabadiliko makubwa. Ninashukuru sana na Mungu awabariki, tuendelee kupambana.
Tunashukuru sana kwa kuja kututembelea katika mradi huu. Kwa kweli tumekuwa tukipokea maelekezo mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu, na hii imekuwa chachu kubwa ya utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa ulipofikia. Tumeona kwa jinsi gani utekelezaji wakandarasi wamekuwa wakiendelea. Ujenzi huu wa infrastructure umefikia asilimia 45 kama tulivyoelezea katika taarifa yetu, na ujenzi wa majengo umefikia asilimia 12. Tunaendelea kumuhimiza mkandarasi kuhakikisha kwamba malengo tuliyojiwekea, kwa maana ya kwamba utakapofikia mwisho wa mradi mkandarasi ametekeleza kazi zote, lakini kama ulivyotueleza katika briefing kwamba kazi hizi ziwe zimekamilika ikiwezekana itakapofika mwezi Mei mwaka 2025. Sisi kama TANROADS tutaendelea kumsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba muda huo ikiwezekana kwa kazi zile muhimu zote au amekamilisha, au ikiwezekana kazi zote kulingana na mkataba ulivyokuwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Hayo maelekezo tumeyapokea na tunaahidi kwamba tutaendelea kumsimamia mkandarasi kwa karibu.
Asante. Sisi kama serikali ya mkoa wajibu wetu ni commitment. Mheshimiwa Waziri, tunatoa commitment kwako, lakini commitment kwa watendaji wote ambao wako katika mradi huu. Tutakuwa bega kwa bega na tutashirikiana nanyi mkiwa na changamoto yoyote, ikiwa ni ya locals, ikiwa ni ya kiutawala, ikiwa ya namna yoyote, tuko tayari kushirikiana nanyi ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati bila kuwa na delays zingine zozote. Ibaki tu kwamba ni delay labda ya mvua na mambo mengine, isiyo mambo ya ambayo yanahusiana na sisi. Serikali zipo kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unatekelezeka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru. Asante sana.
Inakusudia na imebadili sura kabisa ya mkoa wetu wa Dodoma, lakini sura ya Tanzania. Hili kwetu kama chama kwa kweli tunaona kwamba ilani yetu ambayo tulinadi ndani ya 20 kuelekea 25 inaendelea kutekelezwa vizuri sana, hasa ndani ya mkoa wetu huu wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, katika moja ya mambo matatu ambayo wakazi wa Dodoma walikuwa na mashaka nayo tangu Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, la kwanza ilikuwa ni barabara ya mzunguko. La pili ilikuwa ni uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Lakini la tatu ilikuwa ni hili hapa la uwanja wetu wa airport. Na mashaka walikuwa watu wanadhani kwamba mambo haya yasingeliweza kukamilika kama ilivyokuwa imepangwa awali. Lakini ilivyo na ushahidi ambao wote leo tunauona, kuanzia barabara ya mzunguko tunaona maendeleo yake ni makubwa sana, ni zaidi ya asilimia 60 tulikuwa tunakagua juzi. Ukija kwenye ujenzi wa mji wa serikali ule, wote ni mashahidi kwamba unaendelea kwa kasi na kwa viwango vya kimataifa. Na nilikuwa namueleza wakati mmoja waziri wa ujenzi kwamba ni tu hatuwezi kuyatangaza mambo katika hakika yake, lakini moja ya miji ambayo ni bora kabisa unaweza ukaitafuta hata ndani ya Afrika Mashariki usipate ni pamoja na mji wetu ule wa serikali. Kwa kweli hii ni kazi kubwa sana ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya na ameiendeleza na anaendelea kuifanya ndani ya makao makuu haya ya nchi Dodoma. Lakini la leo ambalo leo tunashuhudia uwanja huu bora kabisa mkubwa wa viwango unaojengwa kwa kuzingatia mahitajio ya karne hii ya 21, lakini unaozingatia viwango vya hali ya juu, tunaona hatua yake ambayo inaendelea, ambayo ni hatua nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kweli sisi kama chama, kwa kweli hatua hizi zinatufarijisha sana, lakini zinatufanya tuone sababu ya sote kwa pamoja wetu kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nia yake nzuri ya kuiweka Dodoma katika sura ya kimataifa, kuifanya Dodoma iwe fahari ya kila Mtanzania, lakini kufanya miundombinu ya Dodoma ikiwepo na miundombinu hii ya usafirishaji na usafiri wa anga iwe ni miundombinu ambayo inakidhi viwango vya kimataifa. Ili kwetu kama Dodoma kwa kweli tunalipongeza sana na tunamwombea Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na nyinyi wasaidizi wake, kwa kweli Mungu aendelee kumpa afya, maarifa, lakini aendelee kumpa uwezo wa kuyatengeneza yaliyo bora zaidi kwa Dodoma yetu hii. Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, moja ya changamoto kubwa ambazo zamani zilikuwa zinashuhudiwa na zinatajwa katika maeneo haya ya ujenzi wa miundombinu hasa inayotumia fedha nyingi ilikuwa ni changamoto ya ukosefu wa fedha. Kitendawili ambacho kwa sasa hatuna tena, na ulikuwa unanongoneza pale Mheshimiwa Waziri kwamba kinachosumbua katika miradi sasa ni kama alivyotaja wataalamu, masuala ya mvua kuwa nyingi, masuala ya vifaa, lakini si swala la kutokuwepo kwa fedha. Na hii ina maana gani? Kwamba uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan umejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba miradi yetu yote inakamilika kwa wakati, lakini hata wale ambao wanatusaidia katika kutekeleza miradi hiyo wanapata stahiki zao, fedha zao kwa wakati. Kwa hiyo kwa sasa serikali ya CCM inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan haina uhaba wa fedha hasa katika kufadhili miradi hii mikubwa. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kwa kweli utufikishie pia salamu hizi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wana Dodoma na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kinaridhika na kinafurahishwa na hatua hizi kubwa za kihistoria ambazo zinaendelea kupigwa ndani ya jiji letu la Dodoma, lakini ambazo zinabadili kabisa muonekano wa jiji letu la Dodoma, ambao kwa kweli ni ushindi mkubwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni ushindi mkubwa kwa Watanzania walipa kodi. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka.
Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.